Ya jumla ilikuwa ni bilioni 1.6. Mara baada ya uwekezaji tumepanda kutoka bilioni 1.6 mpaka bilioni 6.9. Timu yetu ilikuwa katika renki za Afrika inakwenda kwenye zaidi ya 80. Leo hii ni miongoni mwa timu 7 bora Afrika. Sasa yule ambaye anakosoa, tunataka ukosoaji huo. Na nilisema kwenye mkutano uliopita, tuko tayari kukosolewa, lakini kwa star. Na ukumbuke haya ni mambo ya mpira. Wengine wanasema mpira ni mambo ya kihuni. Ukija ovyo, sisi tutakurudisha kama ulivyokuja tu. Usiseme kwa nini kaniambia hivi, ulivyokuja ndio hivyo hivyo utakavyorudishwa. Kwa hiyo mimi naomba sana, na kwenye hili nataka niwaambie, nawapa mfano wa mtu mmoja tu, nao wengi, mmoja tu. Kuna kijana mmoja anaitwa Saleh Japa. Mara baada ya uchaguzi uliopita alinipigia simu, akaja kwangu akaniambia, mimi sikukuunga mkono, hata kama nilisafiri na timu na wewe ukiwepo, tulienda Angola, tulienda wapi, lakini mimi sikukuunga mkono, ila mimi naendelea kukuunga mkono hivi sasa ukiwa ni kiongozi wa Simba Sports Club. Haya ndo mambo yanayohusu mpira. Jamii yoyote duniani yenye uelewa na ubora, kutofautiana mawazo ni jambo la kawaida, lakini pale ambapo mnajenga la pamoja, muwe pamoja. Sasa wewe umekuwa una heri kama papa, akiachwa baharini anaua watu, akiletwa nchi kavu ananuka. Tukufanyie nini? Changamoto zipo nyingi, lakini kila jambo linakwenda kwa wakati wake na taratibu zake. Na mkutano huu tunaomba tuitumie kwamba ndio platform ya kuwaalika wote wanachama na wapenzi wa Simba wenye maoni, maelekezo au ujumbe wote wa kujenga.